Baadhi ya wakazi wa makazi ya kifahari katika jiji la Nairobi huko katika taifa la Kenya wameripotiwa kumwandikia barua makamu wa rais wa taifa hilo kumlalamikia kuhusu kelele zinazotoka nyumbani kwake. Makamu wa Rais William Ruto amekuwa akifanya mikutano ya kisiasa nyumbani kwake huko katika eneo la Karen. Wakazi hao hivi sasa wanasema kelele zinazotoka katika nyumba hiyo zinazotokana na mikutano ya kisiasa zimekuwa zikiwadhuru. Pia wamelalamikia kuhusu usalama wao, ikiwemo wizi wa mabavu katika barabara inayoelekea katika nyumba ya kiongozi huyo na watu wanaojifanya kuwa ni wageni katika nyumba hiyo ya makamu wa rais William Ruto. Mwenyekiti wa muungano wa wakazi katika eneo hilo James Hastie amesema katika barua hiyo amemuomba makamu huyo wa rais kuangalia uwezekano mwingine wa kufanya siasa zake, ikiwezekana katika maeneo mengine, ama kuangalia namna sahihi ambayo haitodhuru majirani. Wageni wanaofika na kuegesha magari yao nje ya nyumba kwa nia ya kuingia kwa kiongozi huyo pia wameshutumiwa kwa kusababisha msongamano wa magari katika njia ambayo yanaingia katika mtaa huo. Familia tajiri huishi katika eneo la Karen ambako kuna usalama wa saa 24. Hata hivyo, hadi kufikia hivi sasa hakuna taarifa zozote zile ambazo zinahusiana endapo naibu huyo wa rais William Ruto ametoa tamko lolote kuhusiana na malalamiko hayo. Tunafahamu ni wazi kuwa naibu huyo wa rais ametangaza waziwazi nia yake ya kutaka kuwania urais wa taifa hilo la Kenya. Wapo wanaomuunga mkono, lakini pia kama kawaida ilivyo katika siasa, wapo wengine ambao hawamuungi mkono. Na hivyo katika namna ambayo yeye anaona ni sahihi kwake, ameamua kuanzisha njia mbalimbali za kumfanya kupata wafuasi, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano mbalimbali ili tu kupata njia rahisi ya kuingia Ikulu. Mimi ni Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz.